Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000.
Ni takribani masaa 24 yamepita tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipohutubia taifa kupitia wahariri na wakuu wa vyombo vya habari nchini kote mapema hiyo jana. Miongoni mwa mambo aliyozungumza ni pamoja na swala la mikutano ya hadhara pamoja na katiba mpya ambayo inapiganiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa ni wazi kwamba Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu na wanaharakati mbalimbali wamesikia kauli ya Samia Suluhu Hassan juu ya mambo hayo mawili na wamejitokeza katika mitandao ya kijamii na wengine kuzungumza na vyombo vya habari vya nje ya nchi kugusia swala hilo na kuonekana wazi kwamba hawaungi mkono msimamo wa Rais Samia Suluhu Hassan. Nitaanza na mwenyekiti wa Chadema Taifa, anaitwa Freeman Aikaeli Mbowe. Yeye anasema mama, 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 kwenye hili hapana. Yawezekana wewe na washauri wako hamjaelezwa maumivu tuliyopitia kwa miaka 5 ya mtangulizi wako, na ndiyo sababu tulikuomba sana utusikilize mapema. Kauli hii leo inatulaza na machozi. Very very sad. Anaandika Mbowe, Mama Samia, mama, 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 amemuita mara tatu hapa. Kwenye hili hapana, yawezekana wewe na washauri wako hamjaelewa maumivu tuliyopitia kwa miaka 5 ya mtangulizi wako, na ndiyo sababu tulikuomba sana utusikilize mapema. Kauli hii ya leo imetulaza na machozi. Very very sad. Na alichukua taarifa ambayo iliwekwa na Radio One Stereo kwamba naomba nipeni muda ni msimamishe nchi kwanza, ni kiuchumi, tuite wawekezaji, ajira zipatikane, uchumi ufunguke, alafu tutashughulikia mengine, tutashughulikia katiba, tutashughulikia hiyo mikutano ya hadhara wakati ukifika, alinukuliwa Rais Samia akizungumza. Sasa mwingine bwana ni Askofu Dr. Benson Bagonza, askofu mkuu wa kanisa la KKKT Diocese ya Karagwe. Huyu ni askofu lakini amekuwa kama mwanaharakati fulani hivi, kwa sababu katika masuala mbalimbali hasa ya upinzani amekuwa akiyaunga mkono. Yeye anasema anampongeza mama kwa mia kwanza, namuombea mia tena zenye maono mapana zaidi. Haki na uhuru ni misingi imara ya kuweka nchi sawa. Ukiyahirisha unajitwisha mzigo mzito. Dai la katiba lina faida kubwa kwa rais kuliko kwa taasisi nyinginezo. Katiba mpya ni dawa, si kikwazo. Uhuru wa kisiasa ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi. Ukiahirisha maisha ya siasa umesimamisha ukuaji wa uchumi. Tufikiri upya. Aliyepita alifanya mambo, huyu amefanya mambo kwa siku 100 ya kufurahisha. Akija mwingine kwa mazingira ya alivyokuja huyu hatuombei, naye aondoe haya na kuleta mengine. Tutamaliza lini? Kuweka nchi sawa kwanza ni kazi isiyoisha na ni ya kila siku. Nchi huwekwa sawa kwa kutumia katiba na sheria, si kwa kuahirisha matumizi ya katiba na sheria. Unapoanza kuahirisha matumizi ya katiba ama sheria, unakuwa umekabidhi nchi iongezwe na mtu au kundi. Madhara yake ni haya: hata wawekezaji hawawezi kuamini kwa sababu hawajui kesho utaamua nini. Usalama wa mitaji huletwa na sheria sio matamshi wala ahadi. Kulikuwa na tetesi kuwa watu fulani walijaribiwa kuahirisha katiba wakati wa msiba ili kwanza tuzike. Huwezi jua waliwaza nini na ashiria hilo, nani ajuae, labda walikuwa na kigugumizi cha kumpokea mama. Hivi karibuni pia tumeshuhudia haya, kukamatwa watu na kuwekwa ndani bila utaratibu kwa sababu tuko kwenye vita ya kiuchumi na huko nyuma tumepigwa sana. Hivi karibuni tumeshuhudia haya, kuanza kuzuia mikutano ya kisiasa ili kwanza kunyoosha nchi. Mbili, kuzuia nyongeza mishahara ili kwanza kukamilisha miradi ya kimkakati. Tatu, kuzuia upandishaji wa madaraja na vyeo kazini ili kwanza tuhakiki mambo. Ni hatari kuahirisha, suspend or postpone.
Matumizi ya sheria na katiba katika kuongoza nchi kwa sababu yoyote ile. Okay. Sasa mwingine ni Tundu Antipas Lissu. Yeye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaishi ughaibuni. Amepongeza marekebisho kadhaa yaliyofanywa na rais chini ya awamu ya sita Samia Suluhu Hassan, japo angetamani kuona zaidi hasa katika kukutana na viongozi wa upinzani na kusukuma mbele mchakato wa katiba mpya. Sasa nakupa nafasi ya kumsikiliza Tundu Lissu hapa kwa takriban dakika 3 hivi na sekunde 18, alafu baadaye hapo utamsikiliza Samia Suluhu Hassan akizungumzia swala hili la mikutano ya hadhara na swala la katiba mpya. Mwisho usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kuna mabadiliko makubwa ya kauli na vile vile ya ile feeling ya watu. Kuna faraja kubwa, taifa limepumua kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan yuko tofauti sana kwa kauli na aliyekuwa mtangulizi wake marehemu Rais Magufuli. Anazungumza taratibu, hatishii watu. Vyombo vya habari vinaanza kuandika vitu ambavyo walikuwa hawadiriki kuviandika wakati wa Magufuli.
Kwa hivyo Lissu, kama nimekuelewa, si tu kwamba kauli zake zimebadilika na kauli hizi zinawatia watu moyo ama zimewapatia afueni, vitendo je?
Ndio, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya ambavyo ni vimeongeza hiyo faraja. Kwa mfano, msimamo wake juu ya huu ugonjwa wa COVID-19 ambao umeua watu wengi. Nchi ilikuwa imefika mahali imekwama. Rais anatangaza hadharani kwamba hakuna korona. Sasa mama amebadilisha hiyo hali. Tunaelekea sasa kwenye ushirikiano na majirani zetu, kwenye ushirikiano na jumuiya ya kimataifa na shirika la afya duniani katika kukabiliana na hili tatizo la ugonjwa unaoikabili dunia nzima. Hilo nafikiri ni jambo jema sana. Na vile vile Tanzania ilipitia kwenye mateso makubwa sana ya watu kukamatwa ovyo, kufunguliwa kesi za bure, na Mama Samia kwanza alianza kwa kauli kusema kwamba yeye hataki watu kufungwa bure, na pili ameachilia watu baadhi ya wafungwa ambao walikuwa wameshikiliwa kwa muda mrefu, wakiwemo mashehe wa Uamsho Zanzibar. Lakini kuna maeneo ambayo hajayafanya na lazima tuyaseme.
Kama yapi?
Mama aliahidi kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani ambalo lilikuwa jambo jema sana, mpaka sasa hivi tunasubiri. Alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba ambalo liliundwa ili kutupatia katiba mpya. Yeye ndio wa kutuambia tusubiri.
Tukizungumzia hilo la swala la katiba mpya, nimeona kwenye mitandao ya kijamii wanaripoti kwamba chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kitakuwa na mkutano Ijumaa hii kujaribu kushinikiza swala la katiba mpya.
Ndio,
Ndo ajenda yenu kuu ama ndo jambo ambalo mngependa Rais Samia alishughulikie kama kipaumbele?
hiyo ndio ajenda kuu ya nchi. Tulitakiwa tuwe na katiba mpya baada ya tume ya rais ya iliyotuleta kwenye mfumo wa vyama vingi, tume ya Jaji Mkuu Nyalali kupendekeza tuwe na katiba mpya mwaka 91. Hili swala la katiba mpya lilipaswa lisiwe swala leo. Hatutakubali kusubiri tena. Kwa ajenda kubwa sasa hivi ni katiba mpya.
Mapambano hayo unatarajia kuyapeleka nyumbani ama utakuwa unayapigania ukiwa wapi?
Hapo kabisa kabisa hajazungumzia chochote juu ya sisi tuliokimbizwa kutoka nchini. Ninasubiri atoe mwaliko.
Kwa hivyo unasubiri mwaliko wa rais ndio urudi nyumbani ama una mpango wa kurejea nyumbani?
Kuna aseme kurudi nyumbani nitakuwa salama au la.
Nini ambacho kitakuwa kimebadilika kikubwa ndani ya katiba hii mpya ambayo mnaipigania ambacho unadhani kitaleta mabadiliko makubwa?
Nikwambie 2013, miaka 8 iliyopita, tume iliyoundwa na Rais Kikwete ilitengeneza rasimu ya katiba mpya ambayo kila mtu anakubali kwamba hii ndiyo rasimu ya katiba ambayo inahitajika kwa Tanzania ya karne ya 21, na ina mambo mengi sana ambayo yako tofauti kabisa na hii katiba ya chama kimoja ambayo tumekuwa nayo tangu tuingie mfumo wa vyama vingi. Tuingie.
Mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa imekatazwa, lakini je, sasa lini utaifungua? Nilisema siku ile nazungumza bungeni kwamba nitakaa na wenzangu wanasiasa tuone tunakwendaje na siasa zetu katika mustakabali mpana wa taifa letu. Ndugu zangu, sasa hivi nchi yetu ina changamoto nyingi sana, nyingi sana. Tuna janga la COVID linatupiga, kuna uchumi umeshuka tunatakiwa kuupandisha. Tuna mambo mengi sasa hivi ya kushughulikia hapa. Na hili nataka niliunganishe na yule aliyeniuliza la katiba mpya. Kuna mambo mengi ambayo Tunataka kuyashughulikia. Nimesema nakwenda kuifungua nchi, na nakwenda kuifungua nchi kwa sababu uchumi umeshuka, tunatakiwa kupandisha uchumi. Tukifungua nchi, tukiweka mazingira mazuri ya uwekezaji, kazi ambayo tumeifanya vizuri sana. Nataka niwaambie wawekezaji waliosajiliwa kipindi hichi cha Machi mpaka Mei ni mara mbili na waliosajiliwa mwaka jana kipindi kama hiki. Wawekezaji wameanza kuja wengi, wengi sana. Na takwimu hapa, lakini nadhani zisinipotezee muda kuzitafuta, lakini nataka niwahakikishie kwamba wawekezaji wanakuja. Sasa tunavyofungua hivi, lengo letu ni nini? Kwamba uwekezaji uwe mkubwa, ajira ipatikane, pesa izunguke mifukoni, uchumi ukue wa mtu mmoja mmoja, lakini na mambo mengi tuzidi kukusanya mapato, tutanue wigo wa mapato yetu, tukusanye kodi nyingi, tuweze kujifinance katika mambo yetu ya maendeleo. Kwa hiyo hilo linataka nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu, nchi iwe imesimama vizuri. Tukisema moja, mwekezaji akija akute kuna moja. Tukisema sita, akija akute kuna sita. Sasa katika kufanya kazi hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu ndani ya nchi hii. Serikali tuna jukumu hilo, vyombo vya habari wana jukumu hilo, vyama vya siasa tuna jukumu hilo, kila mmoja ana jukumu hilo, kwa sababu uchumi ukipanda, umepanda uchumi wa Tanzania na kila mmoja wetu anafaidika. Wawekezaji wakija, ajira zikiingia, kila mmoja atapata ajira na uchumi utazunguka, mifuko yetu itakuwa iko mizuri, tutaacha kulalamika. Sasa katika kufanya hivyo lazima nchi iwe calm na iwe cool. Nimeanza kukutana na wenzangu mmoja mmoja, baadaye tutakutana kwa makundi. Lakini niombe sana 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 Watanzania, kama inavyosemwa nimeanza vizuri. Naomba nipeni muda. Nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi. Tuite wawekezaji wawekeze, ajira zipatikane, uchumi ufunguke. Halafu tutashughulikia mengine. Tutashughulikia katiba, tutashughulikia hiyo mikutano ya hadhara wakati ukifika. Lakini kwa sasa hivi tunaruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano na watu wao, na nadhani mnaona ni mikutano ya ndani, kamati kuu zinakaa, halmashauri kuu za vyama vya siasa vinakaa, wabunge kwenye maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao, lakini sio mbunge atoke eneo lake aende akafanye mkutano hadhara kwa mwenziwe. Katika maeneo yao wako huru kufanya mikutano ya kisiasa. Lakini ile ye haya ingieni haya ile, naomba sana Watanzania tujipe muda tufanye uchumi wetu. Ndilo la maana zaidi kwa Watanzania kuliko haya mengine. Sisemi katiba sio ya maana, ya maana sana. Lakini naomba nipeni muda niisimamishe Tanzania kiuchumi kwanza, halafu tutatizama mengine. Wanasema economic power buys political power, si ndio? Kwa hiyo acheni tujijenge kiuchumi and then tutakwenda huko kwenye kutafuta kisiasa. Kwa hiyo kwa hilo niombe sana Watanzania, nipeni muda. Nipeni muda nisimame tuijenge nchi yetu, mimi pamoja na nyie, halafu tutatizama mengine.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, Kuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu 0654 77 39 67 au 0687 4 05.
0
Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Suyutu Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Suyutu Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.